Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji wa channel yetu pendwa ya Ndindi Channel. Kama ndo kwanza unajiunga na channel hii, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Ukiwa mpenda soka na mdau mkubwa wa michezo, pia shabiki wa masuala ya mpira wa miguu na kandanda kwa ujumla hapa Tanzania na barani Afrika kwa ujumla, kwa akili yako tu ya kawaida unaweza kupambanua mambo na kujionea hali jinsi inavyokwenda na ukajua nini shida na nini changamoto katika mpira wetu wa Tanzania. Mpira ambao kama anaweza kukopwa bingwa wa michuano ya CRDB Federation msimu uliopita mpaka leo akawa hajalipwa pesa yake. Je, unategemea ya kuwa ligi ya msimu unaofuata marefari nini watakachokifanya? Kama bingwa wa michuano tu anakopwa, je, vipi kuhusu marefari pamoja na wachezesha makamisa pamoja na washika vibendera? Nini ambacho wanakutana nacho katika bodi yao ya marefa pamoja na TFF kwa ujumla? Ni wazi ya kuwa kama klabu bingwa inakopwa, marefa pamoja na malinesmen pamoja na makamisa, hali kwa upande wao huenda ikawa ni ngumu zaidi kuliko hata bingwa aliyewahi kukopwa katika ushindi wa CRDB Federation Cup. Ni wazi marefa wanapitia changamoto nyingi sana kutoka TFF, wanakopwa hadi mechi wanazoenda kuchezesha malipo yanalimbikizwa. Marefa wamekuwa wakipitia changamoto nyingi ambazo zinashindwa kabisa kuwapa ujasiri mbele ya matimu makubwa Yanga na Simba na Azam wanapokuja na kitita cha kuhitaji timu yao iweze kufanikiwa kupata ushindi. Hatuna haja ya kuwalaumu marefa, tuna haja ya kulaumu uongozi mzima wa TFF pamoja na bodi ya ligi. Ni wazi ya kuwa wao ndio sababu na changamoto kubwa kwa marefa kuendelea kuchukua rushwa na kuchezesha chini ya kiwango. Sio kwamba tuna marefa wabovu. Ikumbukwe refa kama Elsa C alishawahi kuchukua urefa bora wa msimu zaidi ya miaka miwili mfululizo, lakini ghafla tu Elsa C amegeuka na kuwa jamvi la wageni. Kila mechi anazochezesha imekuwa ni lawama kupindukia. Amekuwa anajihusisha na masuala ya rushwa kupindukia. Hali hii haiji tu hivi hivi. TFF wanapaswa kujitathmini. Uongozi wa Wallace Karia umekuwa uongozi wa kipumbavu usiokuwa na maadili. Marefa wanakosea, lakini uongozi umekaa kimya tu, hauna mjadala wala tiba kuhusiana na swala hilo. Lakini ukiwa na akili timamu kama mdau wa soka na mpenda michezo, unagundua ya kuwa marefa sio wao wenye makosa. Makosa yapo TFF pamoja na bodi nzima ya Ligi Kuu Tanzania NBC Premier League. Mimi ninachokiona, marefa walipwe pesa zao kwa wakati, wapewe stahiki zao zote ambazo wanaidai TFF kwa wakati, ili kuelekea ligi ya msimu ujao pasiwe na makosa ya kujirudia kama haya ambayo yanatokeaga kwa marefa tu. Makosa ya kibinadamu yamekuwa upande wa marefari tu, hali inayopelekea hatari kabisa kwenye soka letu na kushusha hadhi ya ligi yetu inayoendelea kupanda thamani siku hadi siku barani Afrika. Inakuwa ni changamoto kubwa sana kuweza kukabiliana na masuala ya rushwa ikiwa marefa hawatolipwa. Hebu imagine, refa anatakiwa akachezeshe Mwanza, refari anatoka Kigoma, anaambiwa aende tu baada ya mechi ataingiziwa pesa zake. Mechi inakwisha, pesa haziingizwi. Refa inamlazimu kutumia pesa zake za mfukoni kukaa hotelini na kurudi kusafiri kutumia gharama zake. Unataka kuniambia refa kama huyo akiekewa mezani kitita cha pesa anaweza kukikataa? TFF, wacheni ubabaishaji, wacheni ujanja ujanja, wapeni marefari stahiki zao kwa wakati ili kuboresha mstakabali mzima wa Ligi Kuu Tanzania NBC Premier League pamoja na kombe la CRDB Federation Cup. Ichezeshwe kwa kiwango cha dunia, ichezeshwe kwa kiwango cha soka linalohitaji weledi pamoja na utimamu katika soka letu. Usichoke kunifuatilia kwa habari nyingi zaidi.